Ndugu makamu mwenyekiti wa chama chetu na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, kakaangu Mheshimiwa Othman Masoud Othman, ndugu mwenyekiti wa chama wa mkoa wa kichama mkoani, katibu wa organization, viongozi wengine wote mlioko hapa, itifaki nimeizingatia, na viongozi wa jimbo na wa matawi. Assalamu alaikum. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndiye mwenye kutumiliki, aliyetujalia leo tukaweza kuamka tukiwa hai na wazima, na adhuhuri hii tuko hapa katika ukumbi wetu wa jimbo. Sala na salamu zimshukie mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, muda umekwenda kidogo, maana ratiba ilikuwa inasema tuanze hapa saa 5 na bado tuna ratiba, na ningefurahi makamu apate muda wa kutosha wa kufikisha ujumbe wake. Kwa hivyo wangu mimi nitaufupisha sana kwa sababu ya muda. Haidhuru nilikuwa nataka kusema sana, maana ndo kaida yangu katika ukumbi huu, na mimi si mgeni kwenu, au sio? Sasa nianze kwanza kwa kuwashukuru. Nawashukuru sana na nyinyi kwa kuacha shughuli zenu na mkaja kujumuika kuonyesha imani yenu kwa harakati zetu ambazo si nyingine ni kuipigania nchi yetu irudishe mamlaka kamili yake Zanzibar. Tunawashukuru kwa sababu si shughuli ndogo hii katika mambo ambayo tunayo mengi na dhiki za maisha tukaweza kuacha tukaja hapa. Lakini naamini tumekuja kwa sababu tunajitambua. Na tunajitambua kwa sababu tunatambua msingi wa harakati zetu, msingi wa mapambano yetu. Na kwa sababu tunatambua msingi huo, naamini ndio maana hatuwezi kubabaishwa tukaondolewa kwenye mstari. Nalizungumza hili kwa sababu niliazimia kwamba nikija Pemba kama ambavyo nilifanya tulipokuwa na ziara kama hii kwa kisiwa cha Unguja, kukumbushana, kwa sababu miongoni mwetu wako vidudu mtu ambao huwa wanajaribu kutaka kutuparaganya. Bahati nzuri, kwa sababu tunajitambua, hawafanikiwi, lakini hawaachi jitihada zao. Na kwa bahati mbaya sana wamekishika zaidi kisiwa cha Pemba. Fitna zao zaidi wamezielekeza huku Pemba. Na kuna kipindi walikuwa wakijinasibu na kujisifu kwamba watautikisa mkoa wa Kusini Pemba. Nikisema mkoa hapa nakusudia mkoa kiserikali. Walipofanya hayo, walidhani kwamba wanaweza kupenyeza mgawanyiko baina ya kaskazini Pemba na kusini Pemba. Na nyinyi si wageni wa hili. Hili limejaribiwa kipindi kirefu sana.
Ukenda mwambie we mbayani yaye alizika miba ituchomesie miba imezuka.
Makamu unamsikia?
Ati baba Makombora we waonesha nini? Siku zote dua umisikitini, kama Islamu we dhuluma ya nini?
Asante. Kumbe ilikuwa mimi nikae tu bwana, ujumbe ushafika hapa. Kwa hiyo unachosema fitna hii haikuanza jana na leo. Tunakumbushana tu wazee wangu na ndugu zangu. Watawala walijaribu fitna hii tangu kipindi walipomuondosha Maalim Seif marehemu katika nafasi ya waziri kiongozi. Kuteuliwa kwa aliyechukua nafasi ya waziri kiongozi kutoka mkoa wa Kusini Pemba wakati ule haikuwa labda bahati mbaya. Jaribio lilikuwa ni kudhani watamtenga Maalim na ngome nzima ya kisiwa cha Pemba. Wakafanya kazi kubwa, lakini hakuna lilokuwa. Tumeunda vyama, wamejaribu sana hilo, lakini hapa katikati na mwishoni sasa tena yamekuwa yakitamkwa dhahir shahir. Na mimi mnamjua, si mtu wa kuzunguka na mafumbo. Kadhia iliyoanza na kakaangu, maana mnamheshimu pamoja na yote, sahibi yake Mwalimu Said Ali Mbarouk, Mheshimiwa Hamad Rashid, ilikuwa na lengo hilo hilo. Lilianzia kutaka kutafuna ili kutaka kugawa, halikufanikiwa. Achilia mbali kusini, jimboni kwake mwenyewe hakukubaliwa. Lakini lilipoonekana hilo halikufanikiwa, karibuni limekuletwa jingine. Na nyie mashahidi, mtu ambaye siku zote akijinasibisha na ukaskazini Pemba, ghafla kawa wa kusini Pemba kwa sababu kuna malengo. Sasa haya nayasema kwa sababu siku moja nimesema Unguja na nikasema ni muhimu tuyaseme na Pemba, kwamba zamani mambo haya yakizuka tukisema hatutaki kuwazungumza, yani ni kuwapa umuhimu, lakini inawezekana kwa wale waasisi wa harakati wakawa wamesimama kidete, lakini wako wengine ambao pengine hawajui malengo ya safari yetu. Hawa mara nyingine wanachezewa na malengo ya safari. Naamini makamu atakuja kueleza kwa urefu, lakini bahati mbaya miongoni mwetu tuko ambao tunababaika tukadhani labda malengo ya safari ni vyeo, tukasahau. Na hili nilisema kwa urefu siku moja ndani ya ukumbi huu, nikataja mpaka majina, mnakumbuka hapa. Leo kwa sababu ya muda sitaki kupita huko, lakini tukasahau walioasisi harakati hizi walikuwa na vyeo vikubwa vikubwa wakati wa mfumo wa chama kimoja huko walikokuweko, lakini wakasimama na wananchi, wakapoteza vyeo vile, wamesimamia lengo. Sasa bahati mbaya wengine miaka 30 sasa baada ya kupita, maana tangu 92 mpaka sasa 2022, miaka 30 tayari wamejisahau, wanadhani tunatafuta vyeo. Na ndio maana mtu akigombea cheo akakikosa inakuwa nongwa. Akishakosa maslahi yake binafsi akataka kuwagawa watu kwa kuwatia sumu. Na tusidanganyane, mmeambiwa mengi hapa. Zikitiwa sumu baina ya Unguja na Pemba, mwisho mpaka zimekuja sumu sasa inataka kugawiwa Pemba yenyewe baina ya maeneo tofauti. Kwa hiyo ninachosema wazee wangu, ni muhimu sana kukumbushana na hasa vijana, sababu vijana Hawajui historia yetu, na bahati mbaya si mara nyingi tunaieleza historia hiyo. Ni muhimu tuwaeleze tunatafuta nini, na ndio maana vipigo, mauaji, njaa, hilaki zote, lakini hazijatuterusha katika msingi wa mapambano yetu, sababu sisi tunajua tunatafuta nini. Kwa hivyo nachosema muhimu sana hili kuelimishana. Huko nyuma sasa tulikuwa hatulisemi, lakini siku moja niliwaambia wenzangu, aliokuwa akisema ambaye alikuwa na kauli moja akishasema hakuna anahoji kitu, Mwenyezi Mungu kamkhitari. Hatuwezi sisi tukajilinganisha au tukadai kwamba tuna mamlaka na nguvu ya ushawishi na haiba na hadhi na heshima ambayo aliijenga yeye kwa umma wa Zanzibar. Tunaendeleza harakati, lakini hakuna anayeweza hata kumkaribia katika sisi. Kwa hivyo tukifanya mchezo tukichukulia ile ya zamani kwamba haina haja kuyazungumza, tuache, tusiwakuze bure, tutakuja kushtukizia tumeingiliwa, watu wamo ndani wanapekecha nyumba yetu. Kwa hivyo muhimu tuambizane, na ndio maana sisi tunayazungumza kukumbushana kwamba kila wakati ni muhimu kushtuana, kugutuana kwamba lengo la harakati hizi si vyeo jamani. Ingekuwa tunatafuta vyeo na maslahi, Mheshimiwa Othman mnamuona huyu. Msione hizi ghasia za ving'ora, maana mmoja wao huko upande wa pili aliwahi kuzungumza hayo, kwao mambo makubwa sana hayo. Lakini kama ni kwa maslahi, yeye mwenyewe huwa hasemi hayo, na ndio mtu muungwana alivyo. Ukimwona mtu kashika bomba anajisifu yeye mwenyewe, na wengine mwasikia karibuni, mimi nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, mimi ndo nilikuwa niwe hivi, mimi ndo mrithi wa hivi. Ukimwona hivyo, yule mjua huyo mtu ana walakin katika nafsi yake. Kwa hiyo yeye hatosema, lakini sisi tutamsemea. Tulipokwenda kumuomba, na ile takaliwe funzo kwetu na kwa vijana wetu, kama walivyojitolea wale, mjue na hali inayoendelea sasa. Tulipokwenda tukamuomba Mheshimiwa Othman kwamba njoo uchukue nafasi ya makamu wa kwanza wa rais, ushike kijiti cha Maalim, tusonge mbele na safari yetu. Alikuwa na kazi yenye heshima katika jumuiya ya kimataifa. Ofisi yake ya wakili aliyokuwa kaianzisha hakuwa akihudumia wateja uchwara uchwara. Mimi nawaambia alichokuwa anakipata ukikijumlisha chote basi ni mara 6 ya hichi ambacho nakipata hivi sasa, kama tunazungumzia kipato cha mtu. Lakini alituambia moja tu, kama mnaona kwamba nafaa kuchukua nafasi ya Maalim kuongoza harakati hizi, kwangu mimi si swala kipato, ni heshima, na wacha yote anakuja kuungana na umma wa Zanzibar tupeleke mbele harakati zetu.
Makamu wa kwanza we nakupongeza, tumekuamini waweza ongoza, kiatu cha baba kisijegeleka.
Ni mamba wa mitoni twamjua fika, kwani mamba wa mitoni twamjua fika, akiwatika tu anachokishika, kina pilipili we atakitapika.
Leo kuna raha kweli kweli ukumbini, eh? Eh? Leo naona tunapokezana humu ndani leo. ACT Wazalendo. Kwa hivyo nachosema wazee wangu, mama zangu na ndugu zangu, ni kwamba lazima tukumbushane. Ingelikuwa ni maslahi, mwenzetu angesema maslahi. Hasa bahati mbaya walikuweko waliokuwa wenzetu ambao kwa wao swala lilikuwa ni mimi. Na nilisema na hapa narejea, Sisi wengine tulikuwa tukinyamaza tu, lakini tunawajua, sababu mzee wetu marehemu alikuwa mengine akishamjaa anatutapikia. Binadamu yule hakutolewa nyongo. Mimi nataka niwaambie yako mengi, lakini nataka kuwapa mfano mmoja tu. Yametokea yaliyotokezea mwaka 2020. Sote tumeumia hapa, au sio? Maanake si lazima uumie kwamba umepigwa umeumia kwenye mwili. Kuna watu wameumia zaidi katika nafsi kuliko sisi ambao tuliumizwa mili yetu. Lakini kuna watu tunavizuka na mayatima. Pemba peke yake watu 17 wameuawa. Wala si mara ya mwanzo Pemba kutoa mhanga katika harakati hizi. Lakini watu wakasimama pamoja. Na kwa sababu ya kujua machungu yale, ndiyo maana Maalim mara hii kaja kututaka ushauri, wengine tuko vitandani. Tukamwambia mara hii si jambo la kuamua viongozi tu, turudi tukasikilize viongozi wetu mpaka matawini. Hakuja hapa? Hakuja? Kwani angetuamulia kwa tulivyokimpenda na kumwamini tungerudi nyuma? Lakini alitaka ithibati, na ilikuwa kama ilhamu Mwenyezi Mungu anatupa kwamba mbele kuna jambo. Tuwe na yakini ya kusema kwamba hatukuamua peke yetu, tuliamua nchi nzima kwa pamoja. Na mmeona kutokana na hali ilivyokuwa, hata hizo nafasi zenyewe ilikuwa mtihani, lakini si hatupiganii nafasi. Na niwape siri, Maalim mara hii hata ule umakamu wa kwanza hakuutaka. Tumemlazimisha sisi, na mwisho akatupa sharti kwamba kama naingia nitakaa miezi 18. Namwambia siri, ili umri huu tena nipate mtu wa kumshika mkono. Na bahati nzuri hata alipoondoka alikuwa akimtaka Mwenyezi Mungu kamfanya ndo kawa mrithi wake Mheshimiwa Othman Masoud. Lakini mbali ya hayo, pamoja na yote hayo, we katika hali kama hiyo ungetegemea mtu atoke akamkabili Maalim amwambie kwamba pamoja na kuwa nafasi ni chache, lakini kutokana na hali ngumu ya maisha, mimi naomba katika hizo nafasi mbili nipewe moja. Haya hatukuwahi kuyasema, lakini unafika pahala asema, kwa sababu wengine wanavurugwa kwa kutiwa maneno ya uongo na fitna tu. Alitoka Hamad Masudi kwenda kumwambia Maalim kwamba katika hizo nafasi, tena sio kwa sababu nataka kutumikia watu, anambia maisha yamekuwa magumu na mimi niweke pahala. Maalim Mwenyezi Mungu Abraham alikuwa na hikma zake mtu mzima, tunamkumbuka sote busara zake. Lilimshangaza, lakini akatumia lugha hikma, akamwambia mara hii nafasi zenyewe hivyo zilivyowekwa chache, na tuna kazi ya kubalance, kuoanisha makundi mbalimbali. Tumeingia ACT, tuliwakuta wenzetu wametupokea kwa heshima zote, sisi wenyewe tuko hivi. Kwa hiyo naomba wale ambao watakaoteuliwa watoshe kutuwakilisha. Zikitokea nafasi nyingine inshallah zitatokea, basi na wewe hutosahauliwa. Lakini nasema ile kwa sababu gani? Kwa sababu tangu mwanzo ilishaonekana kwamba hoja ni nafasi. Hoja ni nafasi, na Mwenyezi Mungu akaja akadhihirisha katika uchaguzi wa chama. Watu anateuliwa makamu wa kwanza wana madukuduku. Hatujamstiri mzee wetu hapa, wanajua kina Mwalimu Saidi hao. Sisi wengine bado tulikuwa katika wheelchair tunatembea, lakini tunayajua yote. Watu wanafanya vikao kufanya kampeni jina lake lipelekwe. Hatujamstiri mzee wetu bado, hatujamweka katika malazi yake ya kudumu. Sasa nasema mtu kama huyo akafanya aliyofanya, tunastaajabu. Ilipokuja Nafasi ya wenyekiti tukashuhudia. Haikuwa uwenyekiti ndugu zangu, haikuwa uwenyekiti, na walikuwa hawafichi, na hao waliojaribu kuwaburuza wakawafuata wale watatu. Ilikuwa ni hilo lengo kwamba mimi nikishapata nafasi hii 2025 na kuwa makamu wa kwanza. Hawataki urais watu, makamu wa kwanza na nafasi mtakuwa nazo nyinyi. Watu wakaingia mkumboni, zikaletwa fitna. Lakini mimi nawatolea saluti watu wa Pemba kwa kipigo walichompa na heshima ambayo mmekipa chama chenu. Hamjakubali kugawanywa, mkamuonesha kwamba mmehitimu somo la maalimu wetu marehemu Maalim Seif, Mungu amlaze pema. Maana Pemba ndio iliyokuwa imesimama kidete kumtetea Mheshimiwa Juma Duni Haji. Nafikiri hata wapinzani wetu wanaojaribu kila wakati wajifunze katika hili, maana kwao halithubutu kutokea hili. Halikutizama mtu katokea wapi. Pemba kama ilivyokuwa mwalimu wa siasa, Zanzibar na Tanzania ikathibitisha tena ualimu wake wa siasa. Kwa hivyo sisi tunawapongeza sana jamani, na pengine kwa kazi ile mnafanya ningesema hata haina haja ya kuyasema haya, lakini hata kwenye Qur'ani tumeambiwa tukumbushane, tukumbushane, kwa sababu tunayasikia mengi, maneno maneno bado hayajesha, sababu Ibilisi hachoki kazi yake. Wanapotuambia mashehe pale umefunga sala, basi ndio wanapoongeza kasi ya kazi yake pale. Kwa hivyo nachosema muhimu sana hilo tulikamata. Na mimi nikiziona sura humu najua kuna sura tunaziona tangu vijana mpaka leo tunaona wamekuwa watu wazima. Sisi wenyewe hapa, mimi nimeanza harakati, mnakumbuka nyinyi, nimekuja mwaka 92 hapa na miaka 21, na mkutano wa Tibirinzi nilikuwa master of ceremony, mkuu wa sherehe niliongoza pale kama nilivyoongoza Unguja. Lakini hatukumwendea kinyume mzee wetu akiwa hai, hatuwezi kumwendea kinyume baada ya kuondoka kwake duniani, kwa sababu tunalijua lengo. Kwa hiyo ninachosema lengo la safari atakuja kulifafanua makamu hapo. Mimi nataka kuligusa dogo moja tu alafu nikae kitabu, kwamba tuna lengo kuu la safari la kuisaka Zanzibar, lakini pia ndani yake kuna lengo jingine kwamba kupata mamlaka maanake ni pia kupata uongozi unaowajali watu. Mamlaka tu kama hayabadilishi kitu hayawezi kuwa na tija kwetu, na tumeona hali ilivyo. Tuliahidiwa mengi, na mshukuru malenga wangu nyuma kule kataja kwamba ikiwa kutwa huko misikitini dhuluma za nini? Na mimi nasema hili ni muhimu kulitambua, sababu kuna kuja lugha nyingi pia. Hizo za mwanzo zilikuwa zetu sisi za ndani, hizi sasa za nje yetu. Katika lile lengo la kugawa, kuna mmoja akapewa cheo kikubwa, anadhani kwa kutumia nafasi yake kwamba pia anaweza ati akaidhibiti kusini Pemba. Lakini nawaambia kama alishindwa marehemu Dr. Omar Ali Juma, ataiweza yeye? Kwa hiyo tusema suala si mtu katoka wapi, suala ni kwamba yupi anaweza kututoa katika mashaka haya. Na nyie mmeona hali dhiki ambazo ziko ndani ya nchi, njaa ambayo imo majumbani, vijana waliotujalia hawana ajira, huku tunaambiwa yajayo neema tupu. Mimi nimeuliza, tunakata mwaka wa pili huu tayari, hatukuwachagua, wamechukua kwa nguvu. Lakini pamoja na kuchukua kwa nguvu, neema zimefika huku? Mmeziona neema?
Walituahidi kwamba ajira 300,000 ndani ya miaka 5. Nasema ukizigawa ajira 300,000 kwa miaka 5, maana yake kila mwaka angalau ajira 60,000. Sasa kwa miaka miwili tulikuwa tuzione angalau ajira 120,000. Mmeziona humu mitaani nyie? Zimewafika watoto wenu? Hazifiki. Watu wakali tukisema, lakini tutaendelea kusema. Ukiwagusa wanakwambia wanataka kuharibu amani na utulivu. Amani na utulivu kwa kuambiwa kweli. Nachosema kwamba watu wanataka kuona tija. Hapo mlipokaa, mmekaa kwa sababu ya nguvu za watu. Hayo mapato yanayoendesha nchi ni kodi za watu maskini. Kodi mtu analipa raia katika nchi ili huduma zirudi kwake, manufaa yarudi kwake. Leo tukienda maskuli yetu taabani, tukienda hospitali ndo hakusemeki, maji kutoka mashaka, barabara mnaziona nyewe wenyewe hizo. Sasa unajiuliza huduma ipi inayomrejea mwananchi?
Natoa habari we zifikie Mwinyi, natoa habari we zifikie Mwinyi, wakati ngumu hali taabani, pembe linapanda tumbunguzwe bei.
Kwa hiyo unachosema hali iko hivyo, kila mtu taabani. Lakini kama alivyosema, hii si kwa sababu ya laana ya Mwenyezi Mungu hata siku moja. Visiwa hivi vina kheri nyingi, lakini uongozi, utawala siwo. Na kama alivyosema Sheikh wangu pale, huwezi kudhulumu alafu Mwenyezi Mungu akatia baraka. Kwa hiyo unachosema tujipange. Mitihani Mwenyezi Mungu atupitisha mingi, lakini baada ya dhiki faraja, na inshallah faraja itakuja. Na mimi naamini na namuomba Mwenyezi Mungu iwe hivyo inshallah, kwamba kazi aliyoifanya Maalim Seif akatupa uhai wake wote kwa ajili ya nchi hii atakuja kuikamilisha Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Jukumu letu sisi ni kumuunga mkono na kushirikiana naye kama ambavyo tulimuunga mkono tukashirikiana na marehemu Maalim Seif. Nawaambieni siri mimi, achilia mbali ACT Wazalendo, hali ilivyo mbaya CCM kule Unguja wanatufuata wakituambia kwamba kwa hawa sisi mtu wetu Othman Masoud Othman, kwa sababu wanamsikia, wanamuona anavyochemka na uzalendo. Kwa hivyo nakuombeni sana wazee wangu, tumepita mengi, hilaki nyingi, mateso mengi, lakini yasitukatishe tamaa. Na moja ambalo nataka kuachia mimi, naomba hasa wazee tufanye kazi ya kuingiza vijana wapya kwa wingi kwenye chama. Na vijana nyinyi mpo hapa, mfanye kazi ya kuwafikia vijana wenzenu, wasilaghaiwe na maneno ya kipuuzi puuzi, ya kuahidiwa uongo. Hakuna moja wao wenyewe hakuna linalowafika, litakufika wewe uliokuwa upande huu. Yanayowafika ni wenyewe tu huko wakubwa juu, na mnaiona nchi leo kunatangazwa miradi na mazabuni, lakini hakuna anayejua ilitangazwa lini, alipatikana vipi, nani aliingia katika ushindani, sifa gani zimetumika mpaka akapewa aliopewa. Tunashtukizia nchi nzima imezungushwa mabati tu. Kwa hivyo tunachoomba ndugu zangu, Ikiwa wao upande wa pili wanaona kwamba nusra iko huku, seuze sisi ambao ndo wenye taasisi hii, ndio waasisi wa harakati hizi. Kwa hivyo nikuombeni sana jamani, kazi ambayo Pemba iliifanya ndio leo imeiamsha Unguja. Kwa hivyo sasa wakati wa kukaza kamba, tulikuwa tukiona miaka 5 hapa, miwili ishakatika, ndio kawaida mambo haya. Bado miwili mingine ukiingia, baada ya 4 kumalizika uchaguzi ule pale. Kwa hivyo kazi ipo, kuna kazi kubwa inafanywa kuona kwamba haturudi tulikotoka, na naamini makamu akija hapa atakuelezeni. Baada ya kusema hayo, nakushukuruni sana na nakuombeni sote kwa nguvu moja tumuunge mkono Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Tutamuunga mkono? Tutamuunga mkono? Hebu wanamuunga mkono, mkono juu. Asanteni sana.